E bwana, kwa mujibu wa chart data za huko nchini Nigeria ni kwamba mpaka hivi sasa album ya WIZKID, album ya Made in Lagos, imekuwa ni album bora ya muda wote kutokana na maajabu makubwa ambayo imeweza kufanya, lakini pia the way ambavyo imepokelewa na vitu kama hivyo, ikiwa ni takriban mwaka mmoja tu tangu ambapo imeweza kutoka. Of course, ukiachilia mbali na albamu yake, kuna ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi ambayo inapatikana kwenye albamu yake hiyo, ikiwa ni ngoma ya Essence. Nadhani utakuwa umekutana na story nyingi sana kuhusiana na hii ngoma. Sasa kitu ambacho imepelekea hii ngoma kutengeneza rekodi mpya kabisa. Unataka kujua ni rekodi gani? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Hey, bana, Essence ya WIZKID featuring Tems inakuwa ni ngoma ambayo imekuwa pendwa zaidi duniani, naweza nikasema hivyo kwa sababu ni ngoma ambayo takriban wiki 2 mpaka 3 imeweza kuongoza Marekani kwa kufuatiliwa zaidi Spotify na mitandao mbalimbali. Yani watu wameisearch zaidi hii ngoma kutaka kujua ni ngoma ya nani, inasikika vipi ama ni aje, kutokana na kuweza kuwachizisha zaidi mastaa mbalimbali kutokea Marekani, kwa sababu wamekuwa wakifanya remix ya hii ngoma, wengine wakijaribu kupita kama freestyle kwenye hii ngoma na vitu kama hivyo. Sasa wimbo huo umeweza kufikisha mauzo ya gold sokoni, ikiwa ni ina maana yani umeshauza kopi 500,000 tangu ulipotoka Oktoba 29 mwaka jana. Sasa kutokana na hatua hiyo, chama cha Recording Industry Association of America, RIAA, kimemtunuku cheti maalum WIZKID kutokana na wimbo wake huo kuweza kupiga kopi hizo 500,000. Tunafahamu bana, WIZKID ngoma yake hii imeweza kutengeneza rekodi tofauti tofauti kutokana na tangu ambapo ilivyoingia kwenye Billboard, ilikuwa ni Hot 200 hii, yani imeweza kufuatiliwa zaidi mpaka hivi sasa ikiwa inashikilia kama nafasi ya 28 kama sijakosea, kwenye Billboard 200, si ndio eh? Sawa. Kwa hiyo kwa wapenzi wa muziki wa WIZKID, lakini kama this time huyu jamaa ametoboa sana, yani ametoboa sana kwa sababu the way ambavyo anafanya muziki wake ni kama anawaaminisha watu kwamba muziki ni rahisi sana. Yani hana pilika nyingi, lakini ndo anazidi kutoboa kila siku. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa WIZKID na ameendelea kufanya vitu vingi. Sasa hivi bana ameshatua zake Marekani na mabegi yake, kwamba muda wowote kuanzia sasa anaanza maandalizi ya albamu yake. Na of course moja kati ya shavu ambalo alilipata ni kuweza kupandishwa kwenye tamasha kubwa sana nchini Marekani la Made in America, ambapo moja kati ya wasanii kutoka Marekani ambao walifanya remix ya ngoma yake hii ya Essence, Justin Bieber alikuwa akiperform, na yeye wakati anaperform akaweza kumsogeza WIZKID kama mgeni wake. Yani unajua kuna ile kwamba msanii anakuwa yeye amepata nafasi ya kuwa ataperform kwenye tamasha fulani, and then yeye anakuja na msanii ambaye yeye mwenyewe tu ameamua tu kumpandisha kama surprise. Kwa hivyo kwa upande wa Justin Bieber aliamua kufanya hivyo kwenye tamasha la Made in America, ambapo alimpandisha WIZKID kwa mara ya kwanza na wakaperform hiyo remix ya wimbo ambao wameufanya pamoja. Watu walikuwa wanasema bana, mbona kama WIZKID ni mtu wa kuvimba sana, kwa sababu tangu ambapo walifanya Justin Bieber alifanya remix hiyo akatengeneza hata video wakati yeye anaimba, WIZKID hakucomment chochote. Yani WIZKID yeye alikausha, hakuongea lolote mpaka kufikia bana ametoa video Justin Bieber, lakini hakucomment, hakufanya chochote. Wengine wakafika mbali, mbona hata hajamfollow Instagram? Jamani, kwani ndio lazima mtu amfollow Instagram ndio mjue kwamba ana appreciate? Kwa hivyo kuweza kuperform naye, watu wakaamini kwamba yes, hawa jamaa wako sawa and wako vizuri, kwa sababu Justin Bieber ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. Yani ukiangalia the way ambavyo alitoka mpaka Sasa hivi ametoka tu kama YouTuber. Unajua kuna wale wasanii ambao huwa wanafanya kazi zao kama cover, anatengeneza cover yake anaweka YouTube and then watu wanatazama. Kwa hiyo kwa Justin Bieber naye ilikuwa hivyo hivyo. Yaani yeye alichukuliwa na Usher Raymond kutokana na yeye alikuwa anatengeneza cover zake anaweka YouTube. Sio msanii wa kusema kwamba alitoka tu kutokana labda na record label, yeye alikuwa na hustle mtaani. No, yeye alikuwa anafanya zake ngoma zake anazitengeneza vizuri tu, yuko nyumbani anaweka zake YouTube. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani hii nafasi ni ya wasanii wengi sana ambao wametoka hivi karibuni, kwa sababu generation ya wasanii wa sasa hivi imekuwa kama rahisi sana kutokana na social networks kuwa zinawarahisishia. Unamzungumzia mtu kama Angela. Angela naye ni hivyo hivyo kwamba yeye kazi yake ni kuandaa cover, ilikuwa cover yake nzuri tu, anaimba nyimbo ya msanii yoyote alafu anaiweka YouTube. Hivyo hivyo mwisho wa siku Harmonize akaweza kumuona bwana, akaona huyu mtoto huyu mali huyu itakuja baadaye atatusaidia sana, ama tutapiga pesa nyingi kutoka kwake, na hatimaye ametimiza malengo yake, ndoto zake kutokana na kipaji chake, si ndio? Kwa hiyo kwa upande wa WIZKID na timu yake nzima ya Wizkidayo, sasa hivi watakuwa wanawatambia sana wale wakina Obio, kina Davido, kwa sababu Davido yeye anasemaga ndio msanii ambaye kwa Nigeria ametoboa kuliko wengine. Kwa hiyo sasa nadhani hata kuona hii itakuwa inamtia hasira sana. Itakuwa inamtia hasira sana. Though WIZKID amekuwa sio mtu wa kutamba sana, mara nyingi amekuwa ni mtu tu wa ukimya ukimya fulani. Kwa hiyo muziki wake ndio unaongea zaidi. Yaani ukianza kuangalia sasa hivi najaribu kutamani kuisikia sasa albamu yake itakuwaje, kwa sababu kama wasanii wenyewe wameanza kumshobokea tu, yani wale wasanii wakubwa wenyewe tu wanafanya bila hata kuambiwa. Nataka kusubiri kuona album yake itakuwaje, itakuwa na wakali wangapi humo ndani, kwa sababu kama yeye kwa upande wake ngoma yake hii ya Essence imeweza kumpa shavu pia huyu mwanadada ambaye ameweza kumshirikisha humo ndani Tems, mpaka kuchukuliwa na Drake kuwepo kwenye albamu yake ya CLB. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu kikubwa sana. Na Drake pia ni moja kati ya wasanii ambao wana appreciate muziki wa WIZKID, kwa sababu tumeona wamefanya ngoma mbili, huwezi amini, wamefanya ngoma mbili. Kwa hiyo ni washikaji pia, kwa sababu watu wanapofanya kazi tayari tunafahamu kuna chemistry ndani yake, haijalishi kwamba ni msanii mkubwa kiasi gani, lakini kama tayari wameshafanya kazi, hakuna tena tatizo. Nini maoni yako kwenye hili la WIZKID kuweza kutoboa zaidi na kufanya maajabu makubwa kupitia albamu yake na ngoma yake ya Essence? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia unadhani wasanii wa Bongo wana lipi la kufanya ama wana lipi la kujifunza kwenye hili ili na wao waweze kusogea zaidi. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram na ukaweza kuagizia kompyuta yako ya aina yoyote wanakupatia, si ndio? Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Ai.